Kwa nini aya ya dua imekuja katikati ya ayatu siyam? Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'a. Imekuja katikati ya ayatu siyam, maana mbele iliendelea kuzungumzia ayatu siyam. Akasema shekhe, maana aya iliyofuata ilikuwa ni ile uhillat lakum lailata siyami rafathu ila nisaikum, kwamba mmeruhusiwa nyinyi usiku wa wafunga kukutana na wake zenu. Anasema ni kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa anaonyesha mafungamano kati ya saumu ya mfungaji na kukubaliwa dua yake, kwamba kipindi cha funga ni kipindi ambacho muumini wa Kiislamu ana wakati ambapo au ana wakati ambao pindi anapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi dua yake inakuwa hairudi. Mu'min atumie muda wake kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua. Kama hivi sisi tumefunga, tusikose kutumia wakati wetu kwa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sababu nuzuli ya aya hiyo, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, ni kwamba masahaba walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqaribu rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi, hivi Mola wetu yuko karibu tuseme naye kwa kunong'ona, au yuko mbali tumwite kwa ukelele ya Rab kwa sauti kubwa? Masahaba wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fasakata al-Mustafa alayhi salatu wasalam, wakati Mtume amenyamaza, tahamaki Jibril alayhi salatu wasalam anapasua anga na aya hii inayosema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, waja wangu Muhammad wakikuuliza kuhusu mimi waambie mimi niko karibu. Ujibu da'wata da'i idha da'an, kujibu maombi ya muombaji pindi anaponiomba. Falyastajibu li walyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kwa hiyo aya hii munasaba wake kuingia katikati ya ayatu siyam, kwamba Waislamu wajue kwamba iko nafasi nzuri ya sisi kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى.